Mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua aliye mwamba, ninamjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua aliye mwamba. Sema wamjua, ninamjua aliye mwamba.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Piga makofi kwa Bwana na vigelegele.
Amen.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Sikustahili kupewa nafasi hii leo. Labda juzi ndo ningepewa nafasi kusema kitu. Lakini basi acha nipewe, nimshukuru Mungu, nimtukuze Mungu kwa wema na fadhili zake. Haleluya. Nani anayeweza kusema kwamba leo amestahili kuwepo? Mkono wako juu. Unayesema umestahili kuwepo leo, mkono wako juu. Basi makofi kwa Yesu. Unakiri kwamba si kwa sababu ulivyo, ila Bwana ndiye amefanya uwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana wote ambao mmekubali kupokea semina hii. Kuwepo kwako ndio kukubali kwako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini kipekee namshukuru Mungu sana kwa ajili ya New Life in Christ ambao walipanga huduma hii ifanyike mahali hapa. Mungu awabariki sana. Kazi yenu ni njema. Mungu anajua mnachokifanya. Ulimwengu wa roho unajua ya kwamba mnachokifanya ni cha Mungu. Kama kuna namna nyingine, Mungu ndiye anayegawanya. Haleluya. Mungu ndiye anayepangua. Ila Mungu wa mbinguni awabariki. Asante sana watumishi wa Bwana kwa uwepo wenu, kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki sana. Mnaweza kusema ametupotezea muda. Unajua kilichoko ndani mtu ndo unachokisema. Amen. Amen. Kilichoko ndani unachokiona kwenye moyo wako ndicho unachokiweka wazi. Sitoweza kunyamaza. Haleluya.
Amen.
Yuko Simba wa Yuda anayenguruma usiku na mchana, ambaye hata hapa ninaamini ndiye anayenguruma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Amewapanda watoto wake ambao wanatumika kwa namna hii. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana amenifungua, ameniponya, amenifanya hivi nilivyo. Ninaendelea kumtukuza yeye. Haleluya. Asante kwa maombi yako uliyoomba kwa ajili yangu. Una thawabu mbele za Bwana. Kuna kitu ambacho Mungu atakulipa baada ya kuomba mtumishi wake mimi nipone. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mama, uwepo wako upako umeongezeka. Chapia Yesu makofi. Yaani uwepo wa mama ni Bwana Yesu. Ninamjua. Ninamjua aliye mwamba. Imba kutoka ndani ya roho. Oh, ninamjua. Ninamjua. Hey. Eba, ninamjua. Ninamjua aliye ndio. Hebu piga makofi taratibu. Makofi kwa Yesu. Ninamjua aliye mwamba, Ninamjua, yeah, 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 yeah. Jamani, ninamjua, ninamjua, yeah, yeah, yeah. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba. Ninamjua, ninamjua, yeah, yeah, yeah. Amenivusha kwenye magumu mengi, amenipa kazi, amenipa mtaji, amenipa watoto, amenipa mume. Aliyeniokoa ni Bwana. Ninamjua, ninamjua, yeah, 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 yeah. Ninamjua, ninamjua, yeah, Yesu. Ninamjua, ninamjua, yeah, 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 yeah. Ninamjua, ninamjua, yeah, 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 yeah. Amenipa hatua mpya, amenipa maisha, amenivusha kwenye majaribu. Si kwamba mimi nimeweza, bali ni kwa mkono wake. Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Yeye ni mwingi wa huruma, mwingi wa rehema. Yesu, Yesu, ye ninamjua. Ererere. Yeah, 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 yeah. Nimesoma mimi, nimelipiwa ada. Yeah, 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 yeah. Ninamjua, ninamjua. Yeah, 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 yeah.
Okoa ni wewe Bwana. Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Baba, uliyeniokoa ni wewe Yesu.
Amen, amen. Inua mkono wako juu. Inua mikono yako juu ukiweza yote miwili. Sema, Bwana Yesu, niko mahali hapa na niko tayari kujifunza kutoka kwako. E Bwana Yesu, naomba unisamehe kwa ajili ya jambo lolote linaloweza kusababisha nisikusikie, nisikuelewe, usiseme na mimi. Naomba unisamehe. Mimi ni mtoto wako. Nikikukosea bado mimi ni mtoto wako. Sina mahali pengine pa kwenda zaidi ya kwako. Baba, nisamehe, na dawa ya dhambi ni toba, na mimi ninatubu, unisamehe ili useme na mimi. Yesu Kristo, ongozana na mimi, sema na moyo wangu, nifundishe mimi kabla hujafundisha mtu yoyote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kuamini, na kila mtu aseme amen. Pigie Yesu makofi. Basi naomba tukae, wana wa Mungu. Mike kidogo. Yes. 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 Na haleluya. Asante. Basi naomba tushike notebook zetu. Kweli mratibu amenisaidia sana, maana mimi issue ya mic kishakuwa tu iko dipa, yani upako pia unapotea. Sijui nimeumbwaje mimi jamani. Yaani hiyo ndio shida yangu. Mic kishakuaga sio nzuri. Naona upako unahama kabisa. Najua sisi wengine Ni walimu lakini ni wainjilisti. Amen, watu wa Bwana. Sijasikia amina za watu. Amen. Ni wainjilisti, ni mitume, lakini pia ni manabii. Kwa hiyo sasa saa ya kutabiri kama mic iko chini huwezi kutabiri. Sema amen. Saa ya kuhubiri kama mic iko chini huwezi kufanyeje? Kuhubiri. Na ndio shida ya kutembea na vitu vingi, maana unataka vifanye kazi vyote kwa wakati mmoja. Amen. Ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kutuleta pamoja watu wa Mungu, watu wa kusifu na kuabudu pia. Mungu awabariki. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa New Life Christ kwa faraga ya Uhuru. Najua mimi mzee Mjwanga aliponipigia, ukweli sikushukuru toka juzi, lakini nilijiuliza maswali mengi sana. Kwa sababu hata wakati pastor anasema nani alijua atakuwepo hapa, nilikumbuka. Watumishi ni wengi sana, si ndio wapendwa? Yes. Watumishi ni wengi sana. Yaani New Life tuko wengi, wahubiri na walimu wakubwa wengi sana. Moravian tuko watumishi wengi sana. KKT ndio usiseme. Kwa nini asije mtu mwingine nije mimi? Naiona neema ya Mungu. Amen, watu wa Bwana. Kwa hiyo ni mshukuru Mungu kwa ajili ya hawa watumishi, viongozi wote na kamati zote, lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kutupokea. Katibu wa mkoa juzi alisema, kama hakusemea ofisini, amesemea hapa. Akasema tunaamini kuna amani kati ya fellowship ya New Life na uongozi wa ushirika. Sema amen, watu wa Bwana. Na uongozi wa kanisa. Anasema, alisema neno, akasema kama kungekuwa kuna shida, sisi viongozi wa mkoa tungekuwa tushapigiwa, njoni mchukue watu wenu hapa. Lakini hatujawahi kupigiwa. Na bado fellowship ya New Life inaendelea hapa na kanisa la Moravian linaendelea. Sema amen, watu wa Bwana. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya neema hiyo ya pekee. Kwa hiyo tukushukuru mchungaji na kamati na viongozi wote kwa kuishi na sisi katika madhaifu yetu, bado mmetuvumilia, lakini pia kutupokea kwenye huduma hii ya semina ya New Life tena mahali hapa hapa kwenye madhabahu ya Moravian, lakini New Life tumekuja kufanyia hapa hapa. Amen, watu wa Mungu. Labda mimi niseme tu jambo moja, hatuna vita na mtu. Amen, watu wa Mungu. Yaani kila mtu ajue kwamba hatuna vita na mtu, ila kanisa tuna vita na nani? Na shetani. Na ukipata watu ambao wako vizuri kwenye neno kwenye kanisa, ukifanya vita na mtu basi watu wakushangae. Sema amen. Yaani ukifanya vita na mtu ni kama watu wote tukushangae, maana hatuna vita na mtu ila tuna vita na shetani. Sema amen, watu wa Bwana. Kwa Mungu atupe hiyo neema ya kujua kwamba hatuna vita na mtu ila tuna vita na shetani. Sote tuko hapa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu ili kumwaibisha shetani. Pigie Yesu makofi, watu wa Bwana. Makofi hayo bado. Mpigie Yesu makofi tena, watu wa Mungu. Wale ambao hawakuwepo, kichwa chetu cha somo ni nguvu ya ushirika wa mtu na Mungu wake kibinafsi. Nguvu ya ushirika. Leo nitaenda haraka haraka kidogo, siku zinaisha na naona sijasogea popote. Yaani Mungu anisaidie. Niende haraka leo angalau nizungumze hata hatua mbili zitakazotufanya tuwe na ushirika mzuri na Mungu. Nikisema mbili leo nitaenda kulala vizuri. Sema amen, watu wa Bwana. Nguvu ya ushirika wa mtu na Mungu wake. Lo kidogo kwenye maiki. Lo kidogo. Amen. Sijasikia amina za watu. Amen. Tumesimamia Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Tulizungumza mambo mengi sana watu wa Mungu, naomba nisiyarudie. Mpaka jana tulikuwa tunamalizia habari ya utangulizi. Na utangulizi tulisema, jambo la mwisho tulisema ushirika na Mungu ni wa mtu binafsi na Mungu wake, sio wa mkumbo. Usiishi kwa mkumbo, usifanye vitu kwa mkumbo, usiingie kwenye mada za watu kiholela, usisapoti kila kitu. Kuna watu wapo kwa ajili ya kuharibu ushirika wa watu wengine na Mungu wao. Sema amen, watu wa Mungu. Na hii kupe kujua, kwa sababu kila aliyekosea, kila aliyevunja ushirika wake na Mungu anatafuta mwenzake wa kukosea naye. Sema amen, watu wa Mungu. Hiki kitu ni cha msingi sana ukijue. Kila aliyeasi anatafuta mtu wa kuasi naye. Kwa acha ushabiki. Acha ushabiki. Unajua ushabiki ni tofauti na uwanachama. Hata kwenye mpira kuna mashabiki na wanachama. Na wanaopiga kelele sana ni mashabiki. Wanavyama si rahisi wasikie wanapiga piga sana kelele. Magengegenge mengi sana ni ya mashabiki. Mwangalie mwenzako mwambie, we ni mwanachama au wewe ni shabiki? Kila anachosikia yani una mwelekeo mpaka watu unajua hakuna kitu kibaya kama watu wakikujua kwamba wewe ni kama bendera. Unafuata nini? Upepo. Ukilisikia zogo huku unaenda. Ukilisikia huku unaenda. Yani wewe hueleweki. Na shetani anawapenda sana hawa watu kwa sababu hawaeleweki. Unajua, wakati nasoma maandiko kwa yule mama aliyemgusa Yesu pindo akapona damu, maandiko anasema alipomgusa Yesu akasema kuna mtu aliyenigusa. Petro anamwambia, Bwana, watu wote hawa unasema kuna mtu aliyekugusa? Akasema kuna mtu aliyefanyeje? Aliyenigusa. Ukisoma maandiko mahali pengine, maandiko anasema hivi, watu makutano walikuwa wakimsonga. Kwa hiyo kuna watu wanaomsonga Yesu, lakini kuna watu wanaomgusa nani? Yesu. Na watu ambao wanaona mpenyo kwenye maisha ni watu wanaomgusa Yesu. Pigie Yesu makofi, kanisa la Bwana. Sio watu wanaomsonga Yesu. Ndio maana ukiwepo madhabahuni lazima ujiulize haya maswali: ninamsonga Yesu au ninamgusa Yesu? Ukibaki kwenye kusonga utabaki kwenye mkumbo, utabaki kwenye ushabiki. Utabaki na shida, utapauka wewe mpaka Yesu anarudi, bado huna mwelekeo. Mungu akupe mwelekeo katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen, watu wa Bwana. Ni vizuri sana umfanye Mungu kuwa wa kwako. Hata kusema naye useme naye kama wa kwako. Usitake aseme kama wetu. Kuna sauti zingine hapa Mungu anaweza akasema na mtu sisi tusisikie, kwa sababu hatufanani. Wengine tumeshinda huko, umekwazwa, umekanyagwa, umesukumwa, umepigwa kofi, unakuja hapa una makofi, unakuja hapa una maneno, unakuja hapa una makwazo. Hata Mungu akiongea zingine usikii, unaangalia tu makofi uliopigwa.
Akija wa rohoni akisema nasikia Bwana anasema tumtolee Bwana sadaka dhabihu, utasikia huyu naye kimbele mbele tu. Yaani vimbelembele hawakosekani jamani kwenye haya madhehebu. Sasa kama yeye hajamsikia Mungu, wewe usihangaike, fanya kilichokuleta. Mpigie Yesu makofi watu wa Bwana. Yes. Sio anakubeza na wewe unaacha. Mwenzako haoni Mungu, anaona makofi, anaona matatizo. Wengine hata wako hapa sasa hivi. Unajua unaweza ukawepo hapa. Kuna mtu anakuangalia hivi, unaweza ukafikiria anakuona, kumbe hata hakuoni. Anaona tu ada za shule, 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 ada za shule. Mimi nakwambia kuna watu wako hapo unafikiri wananielewa sana. Unaweza ukahubiri hivi ukafundisha pole pole, ukafundisha kwa sauti kubwa. Ukitoka huko nje muulize mtu, mwambie vipi leo? Utasikia yani wewe acha tu. Yani leo acha tu. Niliona moto. Moto kwa hamna cha moto, kodi ya nyumba, alikuwa anaona tu kodi ya nyumba, kodi ya nyumba, ada za watoto. Muulize sasa, we umepata nini leo? Hana, utasikia tu yani kulikuwa na upako, kulikuwa na upako. Acha tu ibada ya leo, acha tu, acha tu. Ukishasikia hiyo acha tu, baada yake acha tu, sijasikia chochote. Hebu mwangalie mwenzako mwambie hivi uko hapa au hauko hapa? Sema amen. Kwao ni vizuri sana ukiwa hapa ujiungamanishe na Mungu wako kivyako. Sema amen watu wa Bwana. Lazima utengeneze network yako. Mimi nina tabia, nikikaa kwenye kiti huwa naombea kiti changu. Alafu huwa naombea mbingu zangu. Unajua wewe hujui, hapa tulipo kila mtu ana mbingu zake. Maana yake hapa juu kwako hapa ni ulimwengu wako wa kiroho hapa. Kuna muunganiko wa kwako hapa kwenda juu mbinguni. Unachokisikia hapo sio mwenzako atakachokisikia. Sema amen watu wa Bwana. Ndio maana nikusaidie hiki. Ukimkuta mtu ametengeneza network yake vizuri na Mungu wake mahali alipokaa, mwalimu anaweza akafundisha akasikia cha zaidi kuliko mwalimu alichofundisha. Sema amen watu wa Bwana. Akasikia kitu cha zaidi kabisa. Na ndio maana si kila kitu anachoandika mtu ni alichosema mwalimu. Si kila mtu anachoandika mtu kwamba ni kile mwalimu alichosema. No, kuna mahali pengine hujasema andika, hujasema point yoyote, lakini unaona mtu anaandika. Maana yake nini? Kuna cha zaidi alichoambiwa kwamba hapo anapopita kuna kitu hiki andika. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Ndio unamkuta mwingine hata unasema andika, haandiki. Hata akiandika anakosea. Unarudia mara tatu, anauliza amesemaje hapo? Yaani unauliza mara tatu, mara nne, unarudia andika. Yaani kipengele kifupi tu. Anamaliza, anaangalia kwa jirani yake. Yaani kumbe waigilizaji sio shule tu ya msingi mpaka. Mungu atusaidie. Amen watu wa Bwana. Naomba tuende kwenye jambo moja, maana ya ushirika. Kifupi tu, maana ya ushirika. Maana ya ushirika. Taeleza kifupi tatu tu, maana tatu tu. Nini maana ya ushirika wako na Mungu? Ushirika na Mungu. Tunasimamia Wakorinto ile ile moja, Wakorinto wa kwanza 1:9. Mungu ni mwaminifu. Ili somo nitalisoma. Hiyo mstari nitausoma kila nikisimama, sababu ndio mstari wetu mama. Mungu ni mwaminifu ambaye tuliitwa na yeye tuingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Sijui kama nitafika nako tamani nifike, lakini muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo. Hilo neno lizingatie sana.
Sio ushirika na mtu. Narudia, nilizungumza hapa. Sio ushirika na dini. Sio ushirika na dhehebu. Hakuna kitu kinaua maisha ya mtu kama kutengeneza ushirika na dhehebu sana kuliko kuwa na ushirika na Mungu. Na mimi nakuhakikishia, wanaosumbua kanisa ni watu waliotengeneza ushirika sana na watu, ushirika sana na dini kuliko kuwa na ushirika na Mungu. Ndio kanisa linapofia tu, ndio shida zinakotokea. Tuna asilimia ya watu wengi sana ambao wana ushirika na dini sana kuliko kuwa na ushirika na Mungu. Muingie katika ushirika wa Yesu, sio wa dini, sio wa kabila, sio wa dhehebu. Sema amen watu wa Mungu. Ndio maana mimi naweza nikahubiri mpaka nikamaliza siku 8, hutasikia nimekuambia nasali wapi. Sababu moja tu ya kitu ambacho mimi naona sio kama nadharau ninaposali, wala sidharau dhehebu. Lakini dini mimi haikunisaidia. Mimi kilichonisaidia ni Yesu peke yake. Sema amen watu wa Bwana. Unajua ushuhuda wangu, mimi niliingia kwenye mambo ya ushirikina kwa kina sana. Unajua ukiingia kwenye ushirikina mpaka unajua kuagua, mpaka unajua kuwanga. Umeenda sana. Yaani unajua kabisa kwamba ngoja nini mimi saa 8 za usiku mimi naenda kuwanga. Niko darasa kama sio la 4 hivi la 3. Tunaenda kuwanga. Alafu mimi nilikuwa mwimbaji sauti ya 3. Na ukinikuta naipiga sauti ya 3 mpaka mwalimu anasema igeni hiyo sauti hapo. Igeni sauti ya Chamuungwana ya Elieza. Nyie si mnaimba sauti ya 3 flati. Mwanga wa kutupwa. Unaimba kwaya. Naomba unisikilize. Oh my God. Hatujaitwa cha kwanza tuimbe kwaya. Tumeitwa tuwe na ushirika na Mungu kwanza. Sema amen watu wa Bwana. Juzi nilizungumza hapa nikasema hivi, hatukuitwa tuhubiri kwanza. Vitu vya kuhubiri vinatokea kwenye ushirika. Ukikaa kwenye ushirika ndiko Mungu atakwambia uimbe kwaya ipi, uimbe sauti ipi, uhubiri injili ipi, ufundishe wapi, uende wapi. Sema ameni kanisa la Bwana. Fikiri unaimba kwaya alafu mchawi wa kutupwa. Mwanga. Tulikuwa kikosi waganga watatu. Mmoja anaitwa Omari, mmoja anaitwa Yusufu, mimi naitwa Elieza. Wachawi watatu waganga. Ukisikia mganga ndio mchawi. Na hiyo dini yangu nimekomaa nayo kikweli kweli. Unaacha mailizi nyumbani, unaenda kusali. Unaacha uchawi nyumbani, unaenda kusali. Unarudi unachukua vitu vyako unaendelea. Dini haikunisaidia. Dhehebu halikunisaidia. Aliyenisaidia ni Yesu peke yake. Sema ameni watu wa Bwana. Kwa mimi kunifanya niwe na uhusiano sana na dini kuliko Mungu. No, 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 no. Mimi cha kwanza ni Yesu, halafu dini itafuata baadaye, halafu dhehebu litafuata baadaye. Sidharau dhehebu, nina dhehebu kama la kwako, lakini dhehebu mimi halinipi cheo chochote, halijanisaidia chochote, aliyenisaidia ni Yesu peke yake. Baba akupe neema ya kukaa na yeye katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen watu wa Mungu. Muingie kwenye ushirika wa Yesu. Sio ushirika wa dhehebu, sio ushirika wa dini. Hapana. Angalia maana ya ushirika. Maana ya kwanza, andika.
Ushirika ni muunganiko kati ya pande kuu mbili zenye nia moja. Ushirika ni muunganiko kati ya pande kuu mbili. Andika kwa haraka haraka, hapo hatutakaa. Na kuna kitu hapo nataka nifanye kwa haraka haraka. Ushirika ni muunganiko kati ya pande kuu mbili zenye nia moja. Pale kuna kitu muunganiko. Kuna kitu muunganiko, pande mbili, nia moja. Ni vitu vya kuzingatia sana. Maana yake kuna pande mbili, ya huku na ya huku, lazima ziungane. Alafu zikiungana, haiishi tu kuungana, kuna kuangaliana, nia. Kitu cha nia ni kitu cha ndani, sio kitu cha nje. Ndio maana ukiokoka uwe makini sana. Unaweza ukafikiri una ushirika na Mungu, kumbe huna. Kwa sababu Mungu anachokiangalia rohoni. Mungu ni roho, nao wanaomwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Mungu haangalii uwepo wako hivi, anakuja rohoni. Ili uende naye, anakuja rohoni. Nia. Uko hapa kwa malengo yapi? Uko hapa kwa sababu ipi? Hamjui tu, lakini kuna watu wanakuja ibadani wapate wake, wapate waume, wapate hela, wapate nyumba, wapate magari. Na ndio maana kuna watu wakipata hivyo vitu wanapunguza ukaribu na nani? Kwa hiyo ukija hapa, Mungu anaangalia ndani yako. Umekuja kwa ajili ya Bwana au umekuja kwa ajili ya kitu kingine? Usione watu wanahubiri Injili. Si kila mtu anayehubiri Injili yupo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Mwingine anahubiri Injili kwa maslahi yake binafsi, ajenge mambo yake. Na ndio maana kuna watu wengine hawahangaiki na roho za watu, wanahangaika na wanachotafuta. Hivi wangapi waliumia? Yule mtu mmoja alisema, kama ulimsikia, sina haja ya kuhubiri utakatifu. Utakatifu acha wahubiri watu wengine. Sio habari ya siri, alizungumza. Hata ukiingia YouTube unaweza ukamsikia. Anasema mimi sikuitiwa hicho kitu. Sina hiyo haja ya kuhubiri utakatifu. Utakatifu kuhubiri ni kipengele, anasema hivyo hivyo. Kuhubiri utakatifu ni kipengele. Anasema kule baadaye, anasema mimi nimepewa kusukuma ili yele itoke. Yaani kusukuma injili, kusukuma maombi ili yele ifanyeje? Ije. Watoto wasome. Anazungumza mwenyewe. Nijenge nyumba, nipate hela. Wakati amefungiwa anaondoka, anatangaza huku anaondoka. Anasema nimekula sana hela za Watanzania. Mpaka anatangaza nimezikula sana. Unafikiri huyu mmoja akasema, je, wasiosema ni wangapi? Maana yake kuna watu wako ibadani hawapo kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni, wapo kwa sababu ya maslahi yao. Mungu akupe macho ya rohoni ya kuwajua katika jina la Yesu aliye hai. Na Mungu akupe kitu cha nia, nia yako ya kuunganika na Kristo, ya kuongozana na Bwana. Kama unamwabudu Bwana, muabudu Bwana kwa sababu unampenda Bwana, sio kwa sababu unatafuta kitu. Hapana, ninamtukuza Bwana kwa sababu nampenda Bwana. Na ukimkuta mtu mwenye nia njema ya kuwa na ushirika mzuri na Mungu, hata hana hela atamsifu Mungu. Hata hana shilingi atamsifu Mungu. Hata kama hajala atamtukuza Mungu. Simtukuzi Mungu kwa sababu nina pesa, ninamtukuza Mungu kwa sababu yeye na mimi ni ushirika. Yeye na mimi ni ibada. Yeye na mimi tunapendana. Sijasikia makofi kwa ajili ya Bwana. Nia. Okay. Kuna siku moja Ama binti zetu Mungu awasaidie. Na usipokuwa na macho ya rohoni utaingia tu kwenye mitego. Usipokuwa karibu na Mungu yani utaingia tu. Binti mmoja alichumbiwa na kijana mmoja wa dini nyingine. Sasa yule binti na alikuwa ameokoka. Sasa baadaye wakati wanaongea, yule kijana akajua huyu binti anataka kunikataa kwa sababu mimi ni wa dini nyingine. Kwa akamkubalia, akasema kama shida ni kubadilisha, mimi ngoja nibadilishe ili nifanyeje, nimpate. Akabadilisha. Akaenda akabatizwa, hivyo. Haya maandalizi, ndoa ikafungwa. Ilipofungwa tu akasafiri naye kwenda mkoani. Alipofika kule akamwambia, wewe, mimi sikuokoka kwa sababu nataka kuokoka. Sikubadilisha dini kwa sababu namtaka Mungu wako. Mimi nimebadilisha tu kwa sababu nakutaka wewe. Hakuna cha ibada, hakuna cha wewe. Hata mavazi yanabadilika. Mnanielewa nikiongea hivyo? Wakaacha na ibada. Siwezi kusema ameokoka kwa ajili. Na ndio maana hakuna kitu kibaya kama mtu kubadilisha imani kwa sababu ya kitu fulani. Manake kile kitu kikipotea au akikipata, ni rahisi kuachana na ile imani. Na kazi na mateso yakaendelea, yakarudi kabisa. Si kila mtu aliyoko ibadani yupo kwa ajili ya Bwana. Si kila mtu anayeimba yupo kwa ajili. Hivi niliumia siku moja, binti mmoja akaniambia, mtumishi, mimi nagonga sauti ya pili hapa, nauza sura. Tena kwenye praise team. Anasema nagonga sauti ya pili hapa mtumishi, mimi nauza sura. Yaani kanisa zima watu wote hawa wananiangalia hapa mbele ninavyo solo. Na alikuwa soloist. Huyo ndio mtu sasa amekutangulia madhabahuni. Si kwa sababu ya Bwana, ni ili auze nini? Sura. Nia. Kuijua nia ya ndani ya mtu ni kazi. Lakini Mungu hapa anatujua sote. Nani amekuja kwa ajili ya Bwana? Nani amekuja kwa ajili ya kitu kingine? Mliwahi kujiuliza, waimbaji ni lazima sana Mungu atupe neema pia ya semina za waimbaji, kwaya, hivyo. Sasa huku inawezekana hakuna, lakini kule kwetu kuna shida. Na sikwambii kwetu ni wapi, kwa sababu hata sasa hivi hujui kama nasari wapi. Kwaya ifanye mazoezi wiki nzima, alafu Jumapili waambie msiimbe. Ndio kwanza wataandamana, utawakuta jimboni, alafu watasema tuondolee yule mchungaji pale, hatumtaki, tuondolee. Na wewe usilete mchezo. Kwetu kuna kwaya zina nguvu, huku kwenu hakuna. Zikisema zimesema, mpaka mkuu wa jimbo anatetemeka hivi. Yaani kuna watu wana nguvu kwenye haya madhehebu. Au na mtu anaondolewa. Usilete mchezo eti mtu anaondolewa eti kisa hajaimba. Umekuja kuimba, umekuja kumwabudu Mungu aliye hai. Wako hapo watu ambao hata wasipomtumikia Mungu lakini watasema nitamwabudu Mungu aliye hai. Hata wasipopewa nafasi, hatuji ibadani kwa ajili ya kupewa nafasi hapa. No, tuko hapa kwa sababu ya kumwabudu Mungu aliye hai. Sema amen watu hapa. Sema amina kanisa la Bwana. Haya, hiyo maiki mmeifanyaje? Ndio mnaboresha au ndio mna? Jambo la pili, maana ya pili. Maana ya pili. Andika. Ushirika. Maana ya pili, ushirika ni mapatano. Andika. Ushirika ni mapatano au makubaliano ya mtu na Mungu wake. Hebu andika kwa haraka haraka tutoke hapo.
Tunakoelekea na kujua sana. Ushirika ni mapatano au makubaliano ya watu, no, ya mtu na Mungu wake juu ya kusimamia jambo pamoja. Ushirika ni mapatano au makubaliano juu ya kusimamia jambo pamoja. Kwenye mabano nimeandika pasipo ubaguzi. Unisikilize vizuri. Kushiriki kusimamia jambo pamoja kati ya mtu na Mungu. Sema amen. Hivi lile la kwanza umeandika maandiko? Lile la kwanza andika Warumi 6, ile maana ya kwanza Warumi 6:5. Ile maana ya kwanza ya muunganiko kati ya pande kuu mbili. Andika na Wakolosai 2, Warumi 6:5, Wakolosai 2:1 hadi 2. Kusimamia jambo pamoja pasipo ubaguzi kwenye mabano. Andika hapo Wakorinto wa pili 5:17 hadi 21. Sasa nipunguze kubaki eneo moja. Hapana, hapa ngoja nikimbie. Wakorinto wa kwanza ile moja tuliandika 1:9. Amos sura ya 3. Wakorinto wa kwanza 1:1-9. Amos sura ya 3:3. Kusimamia jambo pamoja pasipo ubaguzi. Amos anasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipofanyeje? Wasipopatana. Mapatano. Unataka kwenda na Mungu kazini kwako, patana naye. Kuna mahali utamwambia Mungu asimamie jambo lako, hata simamie kwa sababu hujapatana naye. Kuna vitu vingi tunatamani sana Mungu angesimamia, lakini kuna wakati mwingine Mungu yuko kimya. Sisi tunafikiri tumepatana, kumbe hatujapatana. Kuna vitu vingi tunatamani Mungu angetuinua, hatuinuki, hatusogei. Tunafikiri tuko naye, kumbe Mungu hatujapatana. Hawezi kuongozana. Wangapi wanakumbuka habari ya ile Kutoka? Andika Kutoka 32 na 33. Alafu nieleze kitu. 32 na 33, zile sura mbili kasoma. Kutoka. Wakati wamemtengeneza yule ndama, wakamsujudia. Nyie mnakumbuka Mungu alichosema? Akasema sitaenda na ninyi, mtaenda na malaika. Mungu alimwambia Musa, nikiingia humo hatutasogea hata dakika mbili. Ni dakika hii moja hao ni umewafyeka wote. Ni dakika moja, sio mbili. Wewe fikiri unataka kuongozana na Mungu wakati hamjapatana. Akishuka, niweze kusema shuka Bwana na uweza na nguvu. Unafikiri akishuka ataanzia kule, ataanza na wewe. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Mungu. Hatuwezi kwenda na Mungu, hawezi kwenda na sisi kama hatujapatana. Lazima tupatane na yeye ili twende na yeye. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Mungu. Lakini unafikiri ni mara ngapi Mungu anatutaka tusimamie mambo yake, tuyape nguvu mambo yake, tuje kwenye semina, tuje kwenye maombi, tufanye kazi ya injili. Ni mara ngapi Mungu alitutaka tusimamie mambo yake na hatujayasimamia? Wakati unang'ang'ana na Mungu afanye ya kwako, kuna wakati Mungu anakuangalia kwenye yale aliyokusemesha ambayo wewe hujayafanya. Kwa sababu wewe unataka tu ya kwako. Wewe fuatilia watu wanaoingia kwenye maombi, ajenda zao. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Roho Mtakatifu, niwezeshe ile nyumba niimalize. Baba, katika jina la Yesu nifanye kuwa bilionea. Yaani ana ajenda kama saba, zote zinahusu mambo yake. Hakuna ajenda hata moja inayohusu ufalme wa Mungu.
Kusema tu Mungu Roho Mtakatifu walete watu kwenye semina. Baba Mungu okoa watu. Baba, sasa kuna watumishi wako wako madhabahuni, wakumbuke, wape upako, wape mafuta. Wanaposema kuita watu kuokoka, watu wapite mbele. Hutasikia ajenda za hivyo. Watu utasikia tu ajenda za kwao, zile ada za shule katika jina la Yesu. Baba, fungua malango, hela zije kama maji. Wakati unataka hela zije kama maji, Mungu ana ya kwake, umeyasahau. Lazima tusimamie ya Mungu, Mungu asimamie ya kwetu. Pigie Yesu makofi kanisa la Bwana. Mimi nimesomesha watoto wawili na yule watatu nataka kumpeleka shule za kulipia. Lakini wakati nampeleka yule wa kwanza hatukuwa na hela. Lakini hoja yangu moja hapo niliyomwambia Mungu, nikamwambia mimi nimekubali kusimamia ya kwako. Maana yake kusukuma injili, maana yake kuhubiri injili, maana yake kusababisha watu waache dhambi waje kwenye kujenga ufalme wako. Kama nimekubali kusimamia ya kwako, simamia ya kwangu. Sema amina kanisa la Bwana. Sema amen kanisa la Bwana. Nilipatana na Mungu mapema nikamwambia hivi, mimi kama unataka niache ya kwako, acha ya kwangu. Lakini mimi nishajitoa kufanya ya kwako. Tunapatana, nifanye ya kwako, Mungu ufanye ya kwangu. Hakuna siku mtoto wangu amerudishwa shule kwa ajili ya ada. Wanasoma mwanzo mpaka mwisho mpaka sasa. Sema ameni kanisa la Bwana. Lazima tupatane na Mungu. Wakati Mungu unataka ashughulike na ya kwako, shughulika na ya kwake, na Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu. Sema ameni watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Angalia maana ya tatu kwa haraka haraka, tutoke hapo tuzungumze kitu kingine. Tuzungumze angalau hata hatua moja ya ushirika na Mungu. Maana ya tatu, andika: ushirika ni maelewano kati ya watu au mtu na Mungu wao. Maelewano. Maelewano. Ushirika ni maelewano kati ya mtu na Mungu wake. Andika tu hata kifupi hicho kinatosha. Maelewano. Pale kuna kitu maelewano. Sema amen. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na kuendelea. Maelewano. Maelewano ni kitu cha zaidi. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na kuendelea. Tazama jinsi ilivyo vyema na kufanyaje na kupendeza watu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Pamoja hivi tulivyo, umoja ni kitu kingine. Unaweza ukawa na Mungu lakini hamko, hauna umoja naye. Unaweza mkawa pamoja na Mungu lakini huna umoja naye. Kwa kuelewana ni muhimu sana, na kuelewana ni kitu cha ndani sana. Usipoelewana na Mungu, kuna vitu Mungu hatafanya kwenye maisha yetu. Sema ameni watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Sema ameni kanisa la Bwana. Andika hatua zitakazo nifanya niwe na ushirika mzuri na Mungu wangu kibinafsi. Hatua zitakazo. Tunaingia kwenye hatua sasa. Andika kwa haraka haraka. Nizungumze angalau hata moja. Hatua zitakazo nifanya niwe na ushirika mzuri na Mungu wangu. Hatua zitakazo nifanya niwe na ushirika na Mungu wangu, niwe na ushirika mzuri na Mungu wangu kibinafsi. Neno binafsi lizingatie mpaka tunamaliza, ni binafsi. Na huko baadaye kuna mahali tu utanielewa. Ushirika mzuri na Mungu wako kibinafsi. Hatua ya kwanza, wokovu ndani ya mtu. Wokovu ndani ya mtu. Kwenye mabano nimeandika nguvu ya maisha matakatifu. Wokovu ndani ya mtu. Kwenye mabano nimeandika nguvu ya maisha matakatifu. Kitabu cha Kutoka sura ya 15:2. Kutoka 15 mstari wa 2. Kuna maneno pale waliimba baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Wanasema hivi: Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Hawa watu walikuwa wengi, lakini hili neno kwa nini liwe la mtu mmoja? Naye amekuwa wokovu wangu. Sio wokovu wetu, wokovu wangu.
Swala la wokovu ni la mtu binafsi. Hatuokoki kwa sababu fulani wanaokoka. No, no, no. Tunaokoka kwa sababu Mungu awe wetu, awe wa kwangu. Na unaweza ukafikiri Mungu yuko kwa jirani yako, kumbe hata hayupo. Sema amen watu wa Bwana. Naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Hasemi yeye ni Mungu wetu. No, ni Mungu wangu. Lile neno umoja lizingatie sana. Wokovu ni kitu cha msingi sana. Luka sura ya 19:9. Luka 19:9. 19:9. Unaweza ukaanzia mstari wa kwanza pale kushuka pale chini. Lakini angalia Luka 19:9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu. Akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu. Huyu ni Zakayo. Huyu ni nani wapendwa? Ni Zakayo. Umefika nyumbani humu. Sio nyumbani kwenye nyumba hizi, nyumbani humu. Wokovu ni kitu cha mtu binafsi. Sema ameni watu wa Bwana. Sema ameni kanisa la Bwana. Nizungumze maana mbili za wokovu. Mbili tu. Ziko kama 3, 4, 5 hapa. Nizungumze mbili tu. Andika maana ya kwanza ya wokovu. Wokovu ni kuhamishwa toka eneo moja hatarishi. Wokovu ni kuhamishwa. Andika. Nizungumze kwa haraka haraka hapo. Toka eneo moja hatarishi hadi eneo jingine salama. Andika tu, kuna kitu utapata. Andika tu. Wokovu ni kuhamishwa toka eneo moja hatarishi hadi eneo jingine salama. Nazungumza mbili tu. Wokovu ni kuhamishwa toka eneo moja hatarishi hadi eneo lingine salama. Kolosai 1:13. Kolosai 1:13. Naweza ukaandika hadi 14. Naye alituokoa. Neno la kwanza pale, alituokoa. Hebu andika kuokolewa. Pale chini andika tu hilo neno kuokolewa. Neno la kwanza kuokolewa. Halafu mbele andika sala ya toba. Hilo neno kuokolewa maana yake sala ya toba. Hili ndio hatua ya kwanza ya kuokolewa. Kuhamishwa. Huanzi kuhamishwa, unaanza kuongozwa sala ya toba. Ukisikia neno, alafu ukasikia lile neno ni la kwako na linaongea na maisha yako, wanasema inua mikono, unainua mkono. Alafu unaitwa mbele, alafu unaongozwa sala ya toba. Pale inaitwa kuokolewa. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Hata ukiandika Warumi sura ya 10, 9 hadi 10, inaeleza pale swala la kuamini na kuokoka na kupokea wokovu. Warumi sura ya 10, 9 hadi 10. Warumi sura ya 10, 9 hadi 10. Andika hapo, utaenda kusoma. Jambo la pili, andika hapo kwenye wokovu, kwenye maana ya kwanza, andika kuhamishwa. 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 Mbele andika mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Kuhamishwa. Kuna mtu hajalala usiku. Endelea kuandika. Kuhamishwa, mbele andika mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Naomba muandike wapendwa, muda unaenda. Unahamishwa kwa mafundisho. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyofanyeje? Yasiyogoshiwa. Neno sahihi la neno la Mungu. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Mungu. Maziwa yasiyogoshiwa. Maana yake kama kuna maziwa yasiyogoshiwa, kuna maziwa yaliyofanyeje? Yaliyogoshiwa, yaliyochakachuliwa, yaliyo expire, yaliyoharibika. Ukikutana na maziwa yaliyoharibika, hivi naweza kuyaeleza hapa, Mungu nisaidie. Hebu andika maziwa yaliyogoshiwa. Kifupi.
Maziwa yaliyogoshiwa. Nieleze tu kama mawili hivi au matatu. Maziwa yaliyogoshiwa. Maziwa yaliyogoshiwa ya kwanza au A, weka tu hata A hapo. Maziwa yaliyogoshiwa. Mimi sijui utaandikaje, lakini niko kwenye jambo la pili, jambo la kwanza la maana ya wokovu, si ndio wapendwa? Maziwa yaliyogoshiwa, A, yaliyogoshiwa, mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani. Na wengi wamepita kwenye mafundisho ya mashetani bila kujua, na wamejikuta hawamuoni Mungu kwa sababu ya kubaki na mafundisho ya mashetani. Kama kuna kiumbe anasoma Biblia ni shetani. Na kuhakikishia, kamuulize Yesu kwenye sura ya 4 Mathayo, atakwambia. Alipokuja shetani alikuja na maandiko, ingawa aliyakengeusha. Ukisoma vizuri yale maandiko ameyakengeusha kidogo, lakini bado alikuja na hiyo mistari. Anaonekana ni mtu anayejua Biblia vizuri inawezekana kuliko Mkristo. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza, si ndio jamani? 4:1. Ningepata msomaji wa haraka haraka. Ah, my God. Timotheo wa kwanza 4:1. Anasemaje? Timotheo yuko mbele ya nani? 4:1, soma mtumishi. Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho watu wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Umesikia pale wapendwa, eh? Na mafundisho ya nini? Ya mashetani. Na moja ya kitu ambacho shetani amekibuni kwa leo ni kucheza na saikolojia za nani? Za watu. Anajua hawa watu hawana hela, anatafuta andiko linalotaka hela, litakaloleta hela. Na aina ya mafundisho yamewakaa watu mpaka hata tukifundisha kweli wanasema hatuna upako. Utasikia tu huku hakuna upako, upako uko wapi? Kule. Mimi sijui, lakini unajua kwamba yule unayempenda sana kule ni wa Mungu au ni wa nani? Ni wa shetani. Na wengi hatuna roho wa Mungu. Siku moja mtumishi mmoja alikuwa na watu wengi sana. Alikuwa nabii, alikuwa na watu wengi sana. Wengi mno. Alafu yule mtumishi yale masharti akamshinda, akawa anatafuta namna ya kutoka kwenye yale masharti. Na alikuwa na watu zaidi ya 15,000, 20,000 wamejaa. Watu wanafunguliwa, watu wakifanya tu hivi, akifanya tu hivi watu wanaenda wanalala na viti vyao. Watu wanaitana kikweli kweli. Wamama ndio usiseme, si unajua wamama Watu wakajaa hivi. Kumbe yule jamaa ana masharti magumu. Moja ya sharti alilopewa ambalo alikuja kulisema na alikuja akafa kifo kibaya. Anasema moja ya sharti gumu, kila baada ya muda fulani natakiwa niende kwenye mkondo wa bahari mahali fulani, atokeze yule kiumbe ambaye sura mtu sura samaki, nilale naye. Kuna mahali tu ameelekezwa kwamba ukifika hapo atakuja. Kwa kila kwa likawa sharti gumu sana, na ashalifanya. Kwa akawa anatafuta msaada wa kutoka. Na anasema kuna watu wengi sana wamekufa kwenye hili kanisa kwa ajili ya kafara. Walikufa wengi sana. Watu wanafikiri tu alikufa kifo cha kawaida, lakini kumbe ile roho niliyoivaa ndio inaowanyonya hawa watu. Alafu watu wengi sana wamekufa, wameenda motoni, wakifikiri wanafia mahali sahihi, kumbe wanafia kwenye mkono wa kiumbe anayeitwa nani? Shetani. Wakati anazungumza zile siri na nini, anatafuta msaada, walimsaka na wakampiga Barabarani na ajali na akafa. Anatafuta msaada. Sababu wale wakijua tu kwamba unataka kutoka, maana yake utatoa siri zao. Kama unatoka utoke kikweli kweli. Lakini ukichelewa tu wanakuwahi ili usije ukavujisha siri zao. Tunawajua. Mimi nilikutana na dada mmoja alienda kwenye kanisa moja, liko hapa hapa da. Sitaki kulataja makanisa ya watu. Lakini dada anaenda, anasema alikokotwa na rafiki yake. Twende kwa nabii wangu, twende. Twende, akakubali akaenda. Lakini anasema wakati ananiambia twende, alikuwa anasikia kusita. Lakini alivyohimizwa akaenda. Amefika pale ibadani, anasema saa ya sadaka imefika. Yule nabii yuko kule madhabahuni, akasema tunataka kutoa sadaka. Nikasikia roho wa Mungu kabisa ananiambia usije ukatoa hiyo sadaka. Na yule dada ana hela, anafanya kazi benki. Akawa ametoa hela kwenye pochi 10,000 tu. Wakati ameshika ile 10,000, Roho Mtakatifu akamwambia usitoe hiyo hela, sio mahali sahihi. Ukitoa hiyo hela kuna kitu unatafuta. Mimi nimemuombea, yuko hapo Goba. Anasema Roho Mtakatifu akanihimiza sana nisitoe ile sadaka. Lakini nabii kule amesimama, ni kama amejua. Baadaye nabii anasema kuna mtu, yani watu wote wametoa, amesema yeye amesimama. Anasema kuna mtu ameshika sadaka na hajaja kutoa. Akasema nikaukausha. Akasema sasa huyu amejuaje? Huku naambiwa nisitoe, yeye kaniona sijafanyaje, sijatoa. Akasema nimeshika nakaa, anasema anakaa huyo, anakaa pole pole anakaa. Baadaye kabisa alipoona amekaa na anyanyuki, yule nabii akataja na nguo alizovaa. Alafu akasema ananichelewesha, nasubiri aje atoe sadaka ili niendelee na jambo lingine. Kama haji mimi nashuka nije kumchukua. Kwa aliposikia vile ule dada akaona sasa hii ni aibu mbele za watu mpaka nije kukokotwa, akabidi aende mbele atoe. Alipotoa yule dada, madonda kwenye mwili yalikotoka hayajulikani. Ninamkuta pale, ani akivaa nguo ni dakika 2 imeshikana na ngozi, mwili mzima ni vidonda. Na aliporudi tu nyumbani, Roho Mtakatifu akamwambia litatokea jambo. Nilikuonya usitoe, ukatoa. Nilikuonya huku nyumbani usiende, ukaenda. Umetoa, sasa kuna kitu kinakuja. Aliomba, mimi nakutana naye yule dada ana vidonda, tumbo linanyonga. Likinyonga hapo ni kama anakufa. Kwa siku alikuwa anachomwa sindano zisizopungua 3 za maumivu. Na kila sindano ilikuwa ni 6,000. Nafikiri kama sikosea alichonieleza. Ana mwaka wa 3 anaishi kwa sindano za maumivu. Hospitalini wanapima hawaoni. Lakini Roho Mtakatifu akamwambia hiki sio cha hospitalini, hiki ni cha kule ulikofanyeje, ulikokwenda. Alienda kwenye madhabahu ambayo sio sahihi. Tutakuwaje kama tuna mchanganyo wa madhabahu za Mungu na madhabahu za nani? Za mashetani. Hata neno limekataa. Paulo alisema meza ya Mungu haiwezi kushirikiana na meza ya nani? Ya mashetani. Hatuwezi kusogea karibu na Mungu kama tuna vitu, na wengi hatuwajui hao watu. Wewe unaweza ukafikiri huyo mtu ana Mungu, kumbe ashamwacha Mungu toka mwaka jana. Saa hii ana shetani. Sio tu kule, mimi nawaambia tu, sio tu kule, hata huku tuliko kuna watu wameasi na wana mashetani. Usiamini kila mtu. Sema amen watu wa Bwana. Ninachotamani ni kila mtu awe na macho ya rohoni. Ukikaa karibu na Mungu, kama kuna mtu ametoka kwenye njia, Mungu atakwambia usishirikiane naye, maana sio mtu sahihi. Sema amen watu wa Bwana. Macho ya rohoni hayatoki kwa mtu, hayatoki kwa mchungaji, hayatoki kwa nabii, hayatoki kwenye dini yako. Macho ya rohoni ya kujua ili neno ni la kweli na sio la kweli, wapendwa, yanatoka kwa Bwana peke yake. Sema amen. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Mafundisho sahihi. Wengi hatukui kwa sababu hatuna mafundisho sahihi. Tuna mafundisho ya mashetani.
Na ndio maana unaweza ukaona mtu ameokoka, mtu ana uongozi, mtu ana cheo, lakini ni kiburi. Mtu ni jeuri. Mtu anajibu anachotaka. Yaani kuna watu hawana hata viongozi, hata wachungaji, hata watumishi, wengine wanawajibu wanachotaka. Unaiona kabisa roho ya shetani ndani ya mtu. Siku moja mtu mmoja alienda ibadani, lakini alikuwa, sio kama nilieleza hiki fellowship. Yule mtu alitamani ajue ili kanisa ni la Mungu, huyu mtumishi ni wa Mungu au si wa Mungu. Kwa akafunga siku kadhaa, alafu akaenda. Amekaa pembeni kule. Wakaja wakamchukua. Mwambia twende kwa mzee. Twende ukasaini. Usaini ndio urudi ukae. Yaani saini. Yaani kule kamuona, sijui kamuona kwenye televisheni gani. Yaani saini, nimekuja kuabudu, nimekuja kusaini. Mimi nimekuja kuabudu hapa, sijaja kufanyeje kusaini. Kama kusaini baada ya ibada nitaenda kufanyeje? Kule yule kiongozi akagoma kupanda madhabahuni mpaka wakaenda wakamngoa pale, wakamtupa nje. Walimrusha wakamwambia nenda, unamchelewesha baba kupanda madhabahuni. Anakuambia nenda ofisini ukasaini, wewe hutaki kwenda. Wakati yule ndugu amerudi akaumwa karibu mwezi mzima anaumwa. Alafu anasikia tu sauti inamwambia rudi ukasaini, rudi ukasaini kwa baba, rudi ukasaini. Akagoma, hakwenda. Akaumwa sana mwezi mzima. Alipopona akaingia kwenye maombi ya fungo, akamuuliza Mungu. Akamwambia huyu baba, akaonyeshwa. Akaonyeshwa yule mtumishi anatoka huku kwenye maono, kwenye ndoto anatoka huku. Akaja hivi, afika hapa. Alipotoka huku alikuwa na njiwa mweupe. Mweupe kabisa msafi. Amefika hapa, amekuja hapa katikati, yule njiwa akabadilika, akaanza kuchafuka, kachafuka. Akamwona anakoelekea huku yule njiwa amechafuka kabisa. Amekuwa mchafu. Akamuuliza Mungu, nini maana ya maono haya? Mungu akamwambia, nilianza naye. Yule njiwa mweupe ni Roho Mtakatifu. Lakini alipofika huku mbele ya safari akaniacha, akaungana na ufalme mwingine. Yule njiwa mchafu unayemwona maana yake hayuko na mimi, yuko peke yake na mashetani yake. Akapata tafsiri. Akajua kumbe ni kweli wako watumishi wa shetani na wako watumishi wa Mungu aliye hai. Ndio umekomaa sasa kumfuatilia huyo mtumishi huyo YouTube, uondoke. Kila anachofanya unaye na sadaka unatuma pale. Mimi nakwambia kuna majanga mengine wapendwa tunayatafuta kwa kushiriki tu kila kitu kinachotokea. Na wengi Mungu atusaidie, hatuna macho ya kuona, hatuko karibu na Mungu. Wewe fikiri Mungu yuko Kongo, wewe uko Nigeria, hata akiongea utamsikia saa ngapi wewe? Ndio unakula unakula mpaka unakutana na Mungu, tumbo limejaa liko hivi. Hata ukiambiwa yule mtumishi wa shetani unataka kugombana na watu. Hujawahi kuona watu wanataka kugombana na watu kwa ajili ya watu wao? Kabisa, mtu yuko tayari agombane na mtu, ampige mtu sababu ya kumtaja mtu wake. Na watu wengi hawajui, kila mtumishi ana roho ndani yake. Anachofundisha sio tu anakufundisha neno, kuna roho anayokumezesha. Maana yake ukiimeze ile, akija mtu tu akuchomoe ile roho, unaweza ukagombana naye ukahama hata kanisa, kwa sababu ya roho tu ulilomezeshwa. Mafundisho ya mashetani. Maziwa yasiyogoshiwa. Maziwa ya aina ya pili yasiyogoshiwa ni mafundisho ya wanadamu. Mafundisho ya wanadamu. Mungu nisaidie. Sasa hapa mimi namalizaje? Mafundisho ya wanadamu. Marko sura ya 7 mstari wa 7. Fungua Kirembe. Marko 7:7. Mafundisho ya wanadamu. Hatutakaa karibu na Mungu kwa sababu ya mafundisho ya mashetani, kwa sababu ya mafundisho ya wanadamu. Tutakaa karibu na Mungu kwa sababu ya mafundisho sahihi ya neno la nani wapendwa? La Mungu. 7:7 soma. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani? Ya wanadamu. Ni vizuri ujue Wakati unatafuta neno, kuna mafundisho mengine sio ya Mungu, mengine ni ya nani? Ni ya wanadamu. Labda nikusaidie tu. Nikusaidie tu kwa sababu mimi Mungu amenileta nikusaidie. Si kila mtumishi ana uwezo wa kwenda mbele za Mungu kuuliza Mungu ampe cha kusema na watu. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa kuna watu hawafundishi walichopewa na watu, ila wanafundisha cha kwao. Wanachosikia kufundisha ndicho wanachofundisha. Sio kama sio neno la Mungu, ni neno la Mungu ila halikutoka kwa nani? Kwa Mungu. Andika Yeremia 23 mstari wa kwanza na hiyo ukisoma ndio utaelewa. Ndiko Mungu anakosema hawa watu wanayosema ni ya kwao, sikuagiza. Yeremia 23. Wanafundisha mafundisho yao. Wakisema kuna amani, hakuna amani, wanawadanganya. Bwana asema sijasema nao. Hakuna aliyekuja barazani kwangu. Hilo neno liko hapo. Hakuna aliyekuja kutafuta ujumbe kwangu, ila wanafundisha ya kwao. Wamekariri maandiko ya kwao ndio wanaofundisha. Na mtu aliyekariri maandiko yake linaweza likaja la Mungu na akaacha, akalikataa kabisa. Maana unajua, ngoja nikusaidie. Kufundisha kitu ambacho hujawahi kufundisha inahitaji neema ya Mungu. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Aina ya watu wengi sana wana aina ya mafundisho yao waliokariri. Maana yake wanajua haya nikisimama nayo natembea. Sasa likija hata la Mungu wanaliacha. Wanabaki na yale waliokariri. Mnanielewa watu wa Mungu we? Sasa fikiri mtu ameacha message maalum aliopewa na Mungu kwa ajili yako, alafu akaja na ya kwake. Uwe na uhakika hutavuka. Utabaki tu unapiga makofi, utabaki. Na ndio maana nisikilize, kuna aina ya mafundisho mengi tu tumefundishwa. Saa nyingine mtu anatoa sifuri. Na nielewa watu wa Mungu, tuko vile vile, tuko sifuri, hakuna mahali tumesogea. Kwa sababu aliyekuja hajaja na cha Mungu, amekuja na cha kwake. Kitakachotusaidia kanisa sio cha kwangu cha muungwana, ila kitakachokusaidia wewe ni kinachotoka mbinguni. Mungu akupe hiyo neema ya kujua kwamba hiki ni cha Mungu na hiki ni cha wanadamu. Siku ukijua hicho kikicha cha mwanadamu utakiacha, maana hakitakusaidia. Utatafuta cha Mungu aliye hai ili upige hatua katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen kanisa la Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Angalia mafundisho yaliyogoshiwa ya tatu ya mwisho. Tuzungumze maana ya mwisho hapo ya wokovu, usimame tuombe. Mungu anisaidie tu nielewe hata kidogo. Hata usiponielewa sana unielewe tu kidogo. Hiyo kidogo ukaifanyie kazi ikusogeze mahali. Nivumilie tu nimalizie hiki kipengele. Alafu kuna mahali huko mbele tunaendelea pazuri sana sana tu mimi napaona, lakini ngoja nikujengee msingi. Mafundisho yaliyogoshiwa ya tatu ni mafundisho yasiyo ya wakati. Mafundisho yaliyogoshiwa ni mafundisho yasiyo ya wakati sahihi. Mhubiri 3:1. Kila jambo lina wakati wake. Mhubiri 3:1. Hata neno lina wakati wake. Okay, nikusaidie tu hapo, nikuvushe kwa haraka haraka. Ukifuatilia mtu ambaye yuko rohoni, anaweza akiwa maombi anasikia andiko fulani. Sema amen watu wa Bwana. Sasa wengi wanapuuzia lile andiko, wanaliacha, wanapogoma na yale maombi bila lile andiko, wasipojua kwamba yale maombi wanaoyaomba yamebebwa au yanataka yabebwe na lile andiko linalokuja saa unaomba. Sema amen watu wa Bwana. Wengi wanaliacha, na ndio maana maombi mengi hayajajibiwa, kwa sababu kuna andiko unahimizwa ulitafute, hata ulijui, unahimizwa ulitafute na hulitafuti, unalipotezea. Ile andiko lina maana. Okay, Biblia ni kubwa sana, lakini unaweza ukasikia tu unahimizwa kusoma habari fulani.
Kwa nini usihimizwe habari zingine? Lakini ukiamka tu unasikia tu mstari fulani unakuja. Ni andiko la wakati. Ukilipokea na ukalisoma na ukaliishi, kuna kitu kitatokea katika jina la Yesu aliye hai. Sema ameni watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Kuna maandiko, yote ni maandiko, lakini nataka nikuhakikishie kuna maandiko. Okay, ngoja nifupishe. Wazazi wa kike, yani wa mama na madaktari wanaelewa. Mtoto akizaliwa kuna saa zikifika anatakiwa anyonyeshwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Ndio maana unaona nesi anakuletea mtoto anakuambia mnyonyeshe. Kuna muda ukiokoka, kuna muda wa masaa. Mwalimu mmoja alitufundisha akasema hivi, mtoto akiokoka wa kiroho yasipite masaa 24 hajaanza kufundishwa. Masaa toka muda ameokoka lazima uwe sawa. Masaa 24 yasipite ameanza kufundishwa neno la Mungu. Kwa sababu kwa kuokoka kwake ametangaza vita. Maana yake nini? Msipomwekea neno chakula sahihi, shetani atakuja ataweka vyakula visivyo nini sahihi. Kwa sababu mnakuja mnampa chakula sahihi, ashalishwa vyakula vingine. Naangalia watu wengi waliookoka hawakufundishwa kwa wakati. Wengi tuliachwa, unasahaulika wiki. Wengine hapa hata masomo ya kukulia wokovu hatuna. Tunapogoma tu kiroho ngumu hivyo hivyo, kiroho mbaya hivyo hivyo, kiroho tabu tabu hivyo hivyo. Sema amen watu wa Bwana. Unataka ukae karibu na Mungu, lakini kiukweli huna msingi. Msingi wa kukua kiwokovu. Anasema hivi, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyofanyeje? Yasiyogoshiwa, kwa hayo mpate kufanyeje? Kukulia wokovu. Kwa lugha nyingine, ukinywa maziwa nje ya wakati hautakuwa nini? Kiroho. Sema amen watu wa Bwana. Kama hujui, wazazi, maziwa ya kwanza yasiyogoshiwa, maziwa yasiyogoshiwa, kama hujui, ni yale maziwa ambayo ukiyakamua ni ya njano. Kwenye ng'ombe tukiyapika yanashikana. Na sisi baba alikuwa mtaalamu, sijui baba alipata wapi hiyo elimu. Lakini kuna saa anatuambia msikamue ng'ombe, na tulikuwa tunayapenda kweli na sisi. Msikamue ng'ombe. Yale maziwa kwanza hamweki chumvi. Mkiyapika vile vile alivyo yana chumvi yake. Sema amen watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Yale maziwa yakiisha yanayokuja hayana chumvi. Sasa wanakuambia wataalamu, yale maziwa yana protini yake, yana vitamini yake, yana virutubisho vyake, yana kitu fulani humo ndani kinachomlinda mtoto na magonjwa, kinachomlinda mtoto na misukosuko, kinachomlinda mtoto anakokwenda huko. Kuna vita nyingi atakutana navyo. Yale maziwa kuna vitu mle ndani vinamlinda. Sangalia Wakristo wa leo, akiguswa tu, nitaacha kwaya mimi, nitaacha ili, nitawaachia kanisa lao. Na saa ingine wacha matatizo yaje tujuane. Mungu akupe neema ya maziwa yasiyogoshiwa katika jina la Yesu aliye hai. Matatizo yakija ndio tutajuana. Nani wamekunywa maziwa yaliyogoshiwa, nani wamekunywa maziwa yasiyogoshiwa? Kwa sababu matatizo yasipotokea hatutajuana. Wacha matatizo yatokee tujuane. Waliokunywa maziwa ya Kristo, hata matatizo yakitokea watasema Yesu ni Bwana. Hata wakiambiwa toka hawatoki, wanaendelea kubaki. Hata chuki ikiendelea wataendelea kumtukuza Bwana. Hata watu wakiwavuruga wakifikiri Jumapili hawapo, watawakuta kiti cha mbele. Baba akupe maziwa yaliyogoshiwa, yasiyogoshiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Wewe unafikiri hivi tunahubiri, unafikiri tu kumenyoka ni tambalale. Tambalale kwa Yesu, tambalale. Tambalale kwa Yesu, wamekudanganya. Aliyeimba tambalale kafa na tambalale yake. Huku kwa Yesu ukija misukosuko lazima, lakini inategemea tu umekunywa maziwa gani. Kama umekunywa maziwa yasiyogoshiwa, tambalale haipo, ipo milima yako mabonde, utazama utanyanyuka tena, utapanda.
Utashuka tena. Wataweka mashimo hautazama, watazama wenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Watafikiri utaishia hapo, watakuona unasonga mbele. Watafikiri utakufa jana, wataona unasonga mbele na Yesu. Nasema usiogope, wacha ubebe neno la Bwana. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Maziwa yasiyogoshiwa. Watu waliokunywa maziwa yasiyogoshiwa hawafagi. Watu waliokunywa maziwa yasiyogoshiwa huwasikii wakinungunika tu. Unajua mwaka wa jana, ili tukujue umekuwa na umekunywa maziwa ya aina gani, angalia mwaka wa jana ulilalamika, na mwaka huu tena ukiguswa unalalamika. Hata shetani anasema hili ni litoto, yani bora ungekuwa mtoto. Shetani anakucheka anasema hili ni litoto, yani mwaka jana linalalamika na mwaka huu linalalamika. Waliokunywa maziwa ya Mungu aliye hai hawalalamiki, wanakaa kimya. Hata wakisema wanakaa kimya, hata wakitukana wanakaa kimya. Watakaa kimya kwenye ulimwengu wa kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho watakuwa wanaongea katika jina la Yesu aliye hai. Baba akunyanyue kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akupe maziwa sahihi. Baba akupe neno sahihi. Hata kama wahubiri hawana neno, Yesu alete neno juu yako. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Sema amen watu wa Bwana. Hatutaki kanisa nyanyanyanya. Yaani lazima tuwe na watu ambao hata ukisema nina fulani, hata ukitembea na fulani, yani unajivunia. Hata we mchungaji unajivunia. Maana juzi alipigwa ngumi na mume wake, lakini alipotoka anaulizwa anasema nilijigonga tu kwenye mti, sikupigwa ngumi. Niliteleza nikagonga kwenye jiwe, so nilipigwa ngumi. Anakomana hilo tatizo. Akija hapa anashuhudia matendo makuu ya Bwana. Baba akupe neno katika jina la Yesu. Na mimi naamini kila tatizo lina neno lake. Baba akupe neno la wakati. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Kama ukulishwa, Mungu amenituma nikupe neno la kushinda katika jina la Yesu aliye hai. Kama ulikosa neno sahihi, Baba amenituma, we utakuwa tu, yani utaongezeka. Hii wiki haitaisha ukawa hivyo ulivyo. Hii wiki haitaisha umebadilika. Wewe utabadilika tu katika jina la Yesu. Hata kama shetani hataki, lakini Bwana ametaka. Bwana aliyenileta hapa amesema utabakia hivyo hivyo, lazima usonge kwa jina. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Na kama umelishwa vyakula na mashetani, tutakutapisha hapa hapa katika jina la Yesu. Sijasikia amina za watu, sema ameni watu hapa. Hapa utavitapika vyote. Hapa lazima tukutapishe, alafu tukunyweshe upya maziwa ya akili. Inawezekana vitu vingi unafanya havieleweki, kuna watu hawakuelewi. Wewe umekunywa maziwa yasiyo na akili. Tutakupa maziwa yenye akili ili uongezeke kwa jina la Yesu aliye hai. Kila utakaposimama ukiongea, watasema ana akili. Watoto wako watasema mama ana akili. Wazazi watasema watoto wana akili. Hata kama wako kule shuleni, tutalituma neno wawe na akili. Ukiongea na mume wako, mume wako aseme mke wangu ana akili. Ukiongea na mke wako, mke aseme mume ana akili. Baba akupe akili kwa jina. Pigia Yesu makofi tena watu wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Sema ameni watu wa Bwana. Ifike mahali tuchoke jamani, tumeonewa sana, tumecheleweshwa sana. Wewe unaweza ukashangilia tu kila chakula unakula. Kuna vyakula vingine rafiki Mungu hataki ule.
Sio kila chakula chakula. Vingine waache wale wengine, wewe tafuta vya kwako. Mungu ana vya kwako vitakavyokusogeza. Hivyo vingine waache wengine, wewe baki na Mungu wako. Lazima Mungu na akupe hata macho ya rohoni. Mimi nakuhakikishia tukikaa karibu na Bwana tutawajua hata tusiowategemea. Hata wale tuliokuwa tunawaamini, Bwana atasema no, usile. Hata kama ni Facebook hatutakula, hata kama ni YouTube hatutakula, hata kama tulikuwa tunaenda wariko, Baba atatuambia kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea Yesu aseme na wewe. Pigia Yesu makofi watu wa Bwana. Kama Mungu ameongea na akina Musa, ataongea na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Sijasikia amina za watu, sema amina tena watu hapa. Kama Mungu aliongea na akina mzee Ibrahimu, hata sisi aweza kuongea. Ninyi watu wa Mungu hamjui. Akina mzee Ibrahimu walikuwa wanatumia sadaka ya ng'ombe na ya mbuzi na ya kuku. Wapendwa, hatutembei na mbuzi na kuku, tunatembea na damu ya msalaba inayonena mema. Tunatembea na damu ya agano, damu ya mwanaume asiye na mawaa, damu inayonena mema kuliko damu za makafara wote, damu inayonena mema kuliko damu ya ng'ombe na mbuzi. Hii damu inayonena mema itanena mema kwako kwa jina. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Simama juu, simama juu mtu wa Mungu. Simama juu, tupate dakika chache hapa za kuomba toba na kuomba ushirika na Mungu. Toba, ushirika na Mungu. Sema amen watu wa Bwana. Toba, ushirika na Mungu. Sema amen watu wa Bwana. Sema amen na kanisa la Bwana. Kama kuna chakula chochote tulicholishwa, basi Mungu atuondolee hicho chakula, atupe chakula kingine ili tuzidi kusogea karibu naye. Sema amen watu wa Bwana. Watu wa vyombo mnachelewa sana. Yaani mnakuja kwa kujivuta jamani. Vijana wazee. Eti vijana, ni vijana wazee. Na huku duniani hakuna wazee, watu wote ni vijana. Mungu atupe neno. Amen watu wa Bwana. Inua mikono yako juu. Dakika chache za kumwabudu Mungu. Mfanyie Mungu ibada ya kuabudu, mfanyie Mungu ibada ya maombi, mfanyie Mungu ibada ya kumwomba ushirika na yeye. Sema amen watu wa Bwana. Naomba unisikilize tu vizuri, niweke sawa mambo machache. Maandiko yanasema mkinikaribia nitafanyaje? Nitawakaribia. Maana yangu ni hii. Ukiomba kwa mzigo, kuna namna unamkaribia Mungu. Ukiacha kuomba kwa bidii na kwa mzigo, kuna namna unakaa mbali na Mungu. Usisubiri tu nikuombee, mimi nakuombea, lakini isiwe sababu ya wewe kunyamaza. Mwambie Baba, ninaomba toba, nirehemu. Yamkini tu nimelishwa vyakula ambavyo sio sahihi, vyakula ambavyo ni vya mashetani, hatujui mpaka leo. Wakati niko Sunday school kijijini, baba mmoja namkumbuka mpaka leo, alikuwa bwana miti, yaani wale watu mambo ya misitu wale nani. Yule baba ndio alikuwa mwalimu wangu wa Sunday school. Lakini yule baba alikuwa hatufundishi bila hajanywa pombe. Alikuwa mlevi kikweli kweli. Akinywa pombe ndio anawafundisha vizuri. Mkute sasa madhabahuni. Na walikuwa, si Mungu atusaidie, alikuwa anamjua vizuri tu kwamba yule mzee anakunywa mno. Kama hajanywa akishika Biblia mikono inatikisika. Nataka kuangusha Biblia. Akigonga chupa mbili, mpe madhabahu. Injili anaopiga imenyooka hivi mpaka watu wanasimama. Unaona viti vinatetemeka. Alafu anasema nikipiga pombe huwa kuna vitu vinapanda. Yaani vinapanda, nasikia mzuka. Hivi unajua maana ya mzuka wewe? Huyu ndio mtu aliyenilea mimi. Ana mzuka ndani yake. Mzuka wangu nataka pombe. Nikinywa pombe Ndio injili inashuka. Hatujui tu tulikotoka, lakini wengine tumeshakula sana bila kujua. Hatujui. Mungu aturehemu. Amen watu wa Bwana. Wakati nakuja tu nilisikia rohoni nikuhimize kuomba kwa mzigo. Sijui kwa nini. Lakini kabisa Roho Mtakatifu alinihimiza akaniambia kuna watu wanaomba kwa mazoea sana na kuna kitu wanapoteza. Hata ukipata dakika 5 usicheze nazo. Maanisha dakika 5 zako zikiwa za moto, uwe na uhakika kuna mahali unasogea kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen watu wa Bwana. Ombi la kwanza ni toba. Ombi la pili ni kuomba ushirika na nani? Na Mungu. Nimekubakisha kwenye hayo maombi, ninakupa uhuru wa kuomba. Na usifikiri kuwa na ushirika na Mungu ni ombi dhaifu. Hakuna mahali popote. Nikifika kwenye faida za ushirika na Mungu ndio utanielewa. Hakuna chochote utakachofanikiwa nje ya ushirika na Mungu. Mungu akisema niko pamoja na wewe, maana yake usiogope. Lakini ukiwa hauko naye utaogopa. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu,
Moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo
moyo wangu, moyo wangu Baba, moyo wangu,
nataka nifanane nawe Yesu. Moyo
moyo wangu Baba, moyo wangu Baba, moyo wangu. Imba rohoni, funika macho yako, imba rohoni. Moyo wangu Baba, moyo wangu Baba, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu.
Moyo wangu Baba, moyo wangu, moyo wangu.
Nataka
Imba roho, achilia moyo wako. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu. Moyo
Ibada yangu, ibada yangu, ibada yangu. Imba rohoni, imba kwa mzigo, imba rohoni, mfanyie Mungu ibada. Ibada yangu Baba. Imba na Yesu, imba na msalaba, imba na mbingu, imba na mbingu, imba na mbingu, fungua mbingu zako. Oh. Ibada yangu Baba, ibada yangu, ibada yangu. Mungu akutoe kwenye mazoea.
Ibada yangu, ibada yako, ibada yako, ibada yako. Maombi yangu, maombi yangu Baba, maombi yangu Baba.
Nataka nifanane nawe Yesu, maombi yangu.
Wokovu wangu, wokovu wangu, nataka nifanane nawe Yesu, wokovu wangu, wokovu wangu, wokovu wangu, nataka nifanane nawe Yesu, wokovu wangu, wokovu wangu, wokovu wangu. Achilia moyo wako, achilia moyo wako. Yesu anapita, achilia tu moyo wako, acha mazoea.
Nataka nifanane nawe Yesu, wokovu
Oh. Na toba yangu, na toba yangu, na toba yangu Baba,
Nataka nifanane nawe Yesu, na toba
na toba yangu. Oh, na toba yangu Baba, na toba yangu Baba, ewe Mungu Baba.
Nataka nifanane nawe Yesu,
Nenda mbele za Mungu, omba toba, omba rehema tena, omba toba, omba rehema, omba toba tena, omba rehema, omba kutoka rohoni. Lia mbele za Bwana, mwambie Mungu, naomba unisamehe. Dhambi ya familia imeniweka mbali na wewe. Dhambi ya familia, dhambi ya ukoo imetuweka mbali na wewe Baba. Yale matatizo yanayofanana kwenye ukoo, yale matatizo yanayofanana kwenye familia, Baba, ni ishara ya uovu kwenye familia. Ile laana inayotembea kwa watoto, ile laana inayotembea kwenye ukoo, Baba, inaonyesha ni ishara ya uovu. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba na toba mbele zako. Baba, tunaomba toba, e Bwana. Toba ni lango la ushirika. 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 Baba, tusamehe. Baba, tusamehe. Baba, tutakase. Wakati mwingine tumeumizana wenyewe kwa wenyewe kanisa. Baba, tusamehe. Wakati mwingine Baba, hatujaona umuhimu wa toba. Tumeizoelea toba, tumezoelea ibada Baba. Uwepo wako hatuuoni, uwepo wako hatuuoni kwa sababu ya mazoea yetu. Baba, tusamehe watoto wako. Tumepoteza nafasi, tumepoteza ibada, tumepoteza ushirika, tumepoteza ushirika, tumepoteza ibada Baba. Baba, tusamehe. Baba, tutakase watoto wako, tusamehe Bwana.
Safisha miili yetu, safisha akili zetu, safisha mawazo yetu, safisha kila kilichoko kwenye miili
Omba toba, omba rehema, omba toba, omba rehema, omba toba, omba rehema,
Karibu Baba, katika jina la Yesu
yetu. Bwana, tunaomba ututakase.
omba rehema.
tunaomba.